Imesemwa, nimesikia. Nitaifanyia kazi.
Aya, pigia mama makofi. Wapi vigelegele?
Nitaifanyia kazi. Kwa unajua kuna unaweza sema mtu maybe ako na watoto wawili ama sema wawili watatu, mwingine hana. Na kuna ule atatoka nyuma na azae wanne once. So don't worry. I'll do something.
Yes.
Ni hayo tu, mbarikiwe.
Pigia mama vigelegele. Anderson, mama amesema yeye amejiandaa. Leo sio leo. Ehe, kale kanyumba ulijenga huko chini, utoe mattress hapa. Tunakuhamisha leo hii. Haijulikani ni saa ngapi na ni wapi. Sasa sema kitu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izurumini. Kwa maneno mama mimi najua Bwana, mimi najua Bwana, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Ngoja, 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 awaeni kweli. Hii si ya Bwana, hii ni Anderson. Mwambie afanye kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu izurumini. Hebu niinue Bwana Yesu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Asante sana. Kwa majina niita mchungaji Anderson Makaya. Mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, amekuwa mtetezi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sherehe yangu ya pili. Kuna wakati nilipokuja hapa kama nalia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa sherehe ya matanga jinsi mlivyojua, lakini kwa umbali Mungu ameniwezesha nimeweza kufika hapa. Hii ni sherehe ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ukoo. Tulifanya harusi kule Nairobi. Ningetamani mfike, lakini kulingana na ugumu ama kulingana vile program ilikuwa inaendesha, ilibidi tu nifanye kimimi, lakini nikajua kwamba kuna siku kama hii nitafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru shangazi wangu kunishika mkono, nishukuru hata wachungaji wenzangu kunishika mkono, hata kuna shosho wangu hapa ambapo amekuwa msaada kubwa sana ndani ya maisha yangu. Shosho, acha Mungu akubariki, akupatie maisha marefu tuweze kuonana. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomine. Kwa hiyo mimi sina mengi, nimewakaribisha hapa ndio kwetu. Wachungaji wangu wa Chairodi, Dayo Hango, mmeona venye kuko tunang'ang'ana na gurudumu Mwenyezi Mungu. Hii ni boma imejaa, imezaa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upako uko mahali hapa. Hicho kitu mnataka, najua sisi hapa ni wanaume. Mungu akichelewa kidogo wanga anapeana twins. So mimi najua Mwenyezi Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo, hapo Anderson, hapo. Hapo unaanza kunena, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ati niko bure, niko na msichana Mungu alinipatia anaitwa Sitri Mideva. Mideva uko wapi? Umema kwa wageni wao wembe msuruka.
Tunaangalia warm up, unaweza kuanza kumaru. Madamu amesema ako tayari Anderson, kuliko kuchelewesha kwenda kuzie. Kwenda kuzie, mara za manganaga. Sasa angalia msichana ndio huyo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio msichana wangu, wacha msalamie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Sentry Mutero.
Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kushukuru wageni wangu wote mmefika siku ya leo mahali hapa. Kwa hakika nimejua kwamba mimi ni mfalme mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shosho yangu wakati alipokuwa anaishi na yeye mahali hapa, alikuwa ananiambia na akaambia kwamba wewe ndio kijana mkombozi wa hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika naona mwangaza kwangu, ningependa familia mshike mkono nimfikishe katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Amani Yesu izomine. Hata saa hizi nikiwa mahali hapa nitaenda nirudi, nataka MCA atambua, mtaniombea kwa hiyo jambo ili Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali inafaa tutafute nini? Uongozi. Tukiwa na uongozi kwa boma tutapata matunda. Wamama mtakuja mahali hapa tusemezane ili tuende mbele. So mtamanyi wananga Mwirwazi Anderson Makaya, wacha roho Bwana mtawale amuongoze. Nitarudi kwa mara ingine na ingine tena. Asante sana.
Haya, shika mtu wako mkono upeleke pole pole. Pole ngoja, pole pole.
Anderson, shika mkono vizuri ile ingine.